Uongozi wa klabu ya Simba umeweka wazi kuwa dakika 180 za mechi zao za uwanja wa Mkapa watakomalia kushinda mechi zote ili wafufue matumaini ya kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba kwenye hatua ya makundi ilianza kwa kupoteza Februari 11 ubao wa uwanja wa General Lansana Conte uliposoma Horoya 1 Simba 0, uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 0 Raja Casablanca 3. Ilikuwa Februari 18 na uwanja wa St Mary Februari 25 uliposoma Viper 0 Simba 1. Huu ulikuwa ushindi wao wa kwanza. Kwenye kundi C, Simba ipo nafasi ya tatu baada ya kukusanya pointi 3. Vinara ni Raja Casablanca wenye pointi 9, wao wameshinda mechi zote tatu. Akizungumza na moja ya gazeti la Jumatano, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali alisema kuwa Viper hawatakuwa na bahati uwanja wa Mkapa, hata Horoya nao wasahau. Akinukuliwa, meneja wa idara ya habari wa klabu ya Simba anasema Viper wanakuja uwanja wa Mkapa, hakika hawatakuwa na bahati, tutawapelekea balaa zito ambalo watakutana nalo, kisha tutachukua pointi 3 muhimu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo wanakuja Horoya, walitufunga kwao mchezo wa kwanza na kupoteza furaha yetu. Sasa tunawaambia karibu da, hakika ni sehemu yetu kuchukua pointi 3. Lazima tutawapelekea pumzi ya moto na pointi 3 tutabaki nazo. Hapo tutakuwa tumekusanya pointi 6. Ni nyingi kweli kwetu, lazima tutazipambania. Kisha mchezo wetu wa mwisho utakuwa ni wa kujitoa kwa kila mchezaji kusaka pointi 3 ugenini dhidi ya Raja Casablanca ambao walitufunga mchezo uliopita, alisema Ahmed Ali. Mchezo wa Simba dhidi ya Viper unatarajiwa kuchezwa kati ya Machi 7 na ule dhidi ya Horoya unatarajiwa kuchezwa kati ya Machi 18. Kundi la Simba ambalo ni kundi C katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Raja Casablanca anaongoza msimamo huo akiwa amecheza mechi 3, hakuruhusu goli hata moja, huku akiwa amejikusanyia pointi 9 akiwa na idadi ya magoli 10. Anafuatiwa na Horoya akiwa amecheza michezo mitatu, akiwa ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare mchezo mmoja, akijikusanyia pointi 4. Nafasi ya tatu yupo Simba akiwa amecheza michezo mitatu, akiwa ameshinda mchezo mmoja na kujikusanyia alama 3. Na nafasi ya nne ni Viper akiwa amecheza michezo mitatu, hakushinda mchezo hata mmoja, akiwa ametoa sare mchezo mmoja na akijikusanyia pointi 1.